Lakini walinzi wataendelea na shughuli zao, ina maana unakuwa huonekani.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Lakini sikutegemea kwamba kuanzia nyumbani itakuwa vile. Mimi nilijua tukuanzia lile eneo husika tunalokwenda.
La tukio. Eh.
Basi nikaingia ndani nikajipaka ile dawa.
Mm.
Baada ya kujipaka ile dawa nikatoka.
Mm.
Naelekea sasa kwa huyo rafiki yangu ambaye ndio tunayekwenda wote huko.
Eh. Mhm.
Ikawa bahati nzuri tukawa tumekutana njiani, naye anakuja kwangu.
Aha. Ah, okay.
Kwa hiyo tukaanza safari kuelekea eneo husika.
Nyinyi mnaonana.
Vizuri tu, tena tunaongea vizuri kama tunavyoongea saizi hapa.
Okay. Aha.
Safari ikaanza kuelekea mgodini.
Mm.
Hapana umbali mrefu sana kutoka mjini kwenda pale, sio parefu sana.
Mm. Eh.
Ni mwendo kama lisali moja.
Eh. Aha.
Tena mwendo wa taratibu taratibu.
Eh.
Basi tukiwa tunatembea tunaelekea huko,
Mm.
tunapiga stori kama kawaida. Tukafika mpaka getini, geti la kwanza.
Mhm.
Mageti ya kwanza yako nje kabisa huko.
Mm.
Kutoka pale kwenye geti la kwanza mpaka mje mfike sasa kwenye maofisi, pana kasafari kidogo parefu, pana umbali.
Mm. Mm. Pana umbali kidogo. Mm.
Kufika geti la kwanza, ile geti
Mm.
unaona hizi chuma hizi za kuzunguka ambazo anapita mtu mmoja mmoja, zinazunguka, zimewekwa kwenye container.
Eh, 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 eh. Aha.
Container la futi 40
Eh.
zimewekwa mwanzoni kwenye ile container.
Mm. Mhm.
Unaingia mwanzoni huku kuna yale machuma ya kuzunguka na mwisho kule kuna machuma ya kuzunguka.
Mm. Eh.
Kwa ni makontena umeweka la kuingilia na kutokea.
Eh.
Kuna makontena mawili, katikati ndio kuna mlango, kuna geti la kupita magari.
Okay. Eh. Mm. Okay.
Kuna walinzi huku mwanzoni na mwishoni kule.
Mm.
Hiyo saa 10 kulikuwa hakuna movie sana ya wafanyakazi kuingia au kutoka, ilikuwa ni wachache.
Mm. Eh. Mhm.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza,
Mm.
nikawa naingia. Baada kwanza tulipofika pale, tukawasoma kwanza wale walinzi ambao wako pale.
Mm. Mhm.
Mazingira niliyoangalia, mimi niliamini kabisa 100% hii dawa inafanya kazi.
Yeah. Okay.
Sababu tupo jirani na wale walinzi, lakini wanaendelea na story, sisi hawatuangalii.
Eh. Eh. Ah, wako busy.
Wako busy na story.
Eh.
Wakati mtu mwingine akifika, wanageuka kumwangalia.
Mm. Eh.
Mimi mpaka nasogea kwenye ule mlango, ile milango ya kuzunguka, walinzi wako busy na story.
Mm. Mhm.
Mwenzangu amesimama hatua kama 6 hivi kufika kwenye ile container.
Eh. Okay.
Nikavuka ile level ya kwanza ya machuma.
Ya machuma. Mm.
Napita kwenye machuma yale, machuma hata hayazunguki. Yaani kama mtu mwembamba fulani, yani umepita kama kwa uembamba, nikajisi kwamba kwa sababu mimi ni mwembamba, haya machuma hayajasababisha nizunguke.
Eh. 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 Eh.
Nikaenda nikatoka geti la pili.
Mm.
Kuna walinzi lakini mimi nikapita tu.
Eh.
Niko kwa mbele sasa.
Mm.
Nimeshaacha wale walinzi, mimi niko ndani.
Mm.
Namuita mwenzangu kwa ishara.
Mhm.
Mwenzangu amesimama, hataki kuingia.
Kwani?
Anaogopa.
Ehe.
Kila nikimwita anaogopa.
Mm.
Nikatoka.
Mm.
Nikavuka geti la kwanza, nikavuka geti la pili.
Ehe.
Nikamwambia, wewe, hii dawa yule mzee ametupa dawa ambayo ipo sahihi.
Eh. Mm.
Hawa watu hawatuoni.
Eh.
Hizi sehemu huwezi kupita bila kitambulisho au kuwa na gate pass.
Eh. Mhm.
Kitambulisho cha aina yoyote cha kampuni au uwe na gate pass.
Eh. Mm.
Wanakagua hapa ndio unapita.
Mhm.
Imekuwaje mimi nimepita, nimeingia, nimevuka sehemu zote mbili, hawajaniuliza, hawatuoni?
Eh. Mm.
Akasema hao anasubiri tuingie wote ndio watukamate.
Mhm.
Namwelekeza tuko nje.
Eh.
Tena tumejivuta tuko mbali kidogo na pale.
Mm. Mm.
Sababu nilikuwa nahisi labda sauti wanasikia.
Eh.
Kumbe hata sauti hawasikii.
Aha.
Si tunabishana, mwenzangu kile nikimwambia twende, hataki, anaogopa.
Mm. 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 Mhm.
Zoezi ile siku ya kwanza ile likaferi.
Ehe.
Hakika ilishindikana.
Ehe.
Tukawa tunarudi.
Eh.
Sasa wakati wa kurudi,
Eh.
mimi nikaitumia ile dawa ya kujitoa kwa kikawaida.
Eh.
Si nikapaka ile dawa.
Eh.
Baada ya kupaka ile dawa, mwenzangu nikawa simuoni.
Mm. Eh.
Nilipopaka tu ile dawa ya kujitoa ambayo tulikuwa tumeongozana, tumesema kwamba tutakuja kesho, mwenzangu nikawa simuoni.
Eh. Eh. Akapotea.
Akapotea, nikawa simuoni.
Ehe.
Nikajipa imani kwamba hii dawa iko vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo ninapomshangaa mwenzangu simuoni,
Mm.
yeye kumbe ananisemesha, mimi sisikii.
Ehe. Wakati unapaka kukuona.
Wakati naipaka ile aliniona, ila imani yake yeye alikuwa ni mwoga.
Mhm. Alikuwa muoga.
Yeye alikuwa mwoga.
Ehe.
Na mimi ndio nilitangulia kujitoa.
Eh.
Yeye akawa ananiona, mimi simuoni, akawa bado haamini.
Eh. Aliamini unamuona.
Aliamini mimi namuona, ila namfanyia makusudi. Namfanyia tu yana fulani.
Ehe.
Kumbe ni kweli mimi nilikuwa simuoni.
Ehe.
Nimetoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa sababu sina uwezo wa kupaka tena ile dawa ambayo inatakiwa upake ukiwa ndani tu.
Mm. Ukiwa ndani, eh.
Ina maana nimeshajitoa, hakuna ujanja mwingine.
Aha.
Hapa ni kurudi nyumbani.
Na yeye akumbuki hata kutumia dawa hapo.
Na yeye baadaye alijitoa, akapaka ile dawa ya kujitoa.
Aha.
Lakini unapojitoa na unapojipaka kuingia kwenye ile hali, hutaona dalili ya aina yoyote wala badiliko la aina yoyote.
Mm. Mm.
Yaani sawa tu umepaka unga huu wa Azam, kama unavyosema Azam.
Eh.
Unga tu wa chapati.
Utaona tu umepaka unga, lakini kumbe ndo dawa imefanya kazi.
Umepaka tu unga kwenye mwili wako, kumbe dawa inafanya kazi.
Eh.
Huwezi jua chochote katika mabadiliko.
Mhm.
Labda tu yale maneno ambayo tunayoyaongea wakati wa kuingia na wakati wa kutoka.
Yeah. Mm.
Hii maneno yalikuwa kama ndio password.
Mm.
Basi nilipofika nyumbani ikanidhihirishia zaidi ule mshtuko wa wale wakina dada wakati naingia.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Walishtuka.
Walishtuka na waliacha kusukana nywele.
Eh. Kwa nini?
Niliwaambia kwa nini mnashtuka?
Mm.
Wakasema mbona uliingia ndani?
Eh.
Nikamwambia si nimeingia ndani nimetoka.
Mm.
Wakasema sisi sio watoto wadogo.
Eh.
Tuliopo hapa tunasukana, tunaangalia huku tusikuone unavyopita wewe.
Eh. Eh.
Hii kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm. Mhm.
Wanaogopa. Unajua ile kuogopa.
Mm. Eh.
Nikajitahidi kuongea wakanielewa, lakini kwa mashaka, wakiwa na hofu, yani kwa mashaka.
Eh. Okay. Mm.
Mpaka baadaye nikajiuliza kwamba nimefanya makosa, ningejitoa nikiwa ndani ili hali hii isiwashtue watu.
Mm. Ah, okay. Mm. Ah, sawa sawa.
Basi nikaingia ndani, nikatoa dawa zangu zote nilizokuwa nazo, nikaziweka mahali ambapo ni sahihi.
Mm. Yeah. Mm.
Nikatoka pale kwa haraka kumwahi mwenzangu nyumbani kwake.
Mm.
Nafika nyumbani kwake,
Mm.
jamaa amebanwa na watu,
Eh.
wapangaji wake wamemtight.
Eh. Mhm.
Alafu yeye sio mwepesi wa kuongea.
Eh. Mhm.
Wanasema walimuona akiingia, wanamuona anarudi, kama ilivyonikuta mimi.
Eh. Ah, okay. Mm.
Kwenye maongezi hajui namna ya kujitetea.
Eh.
Kwa hiyo wamemshambulia.
Okay.
Nakuta pale wamemzunguka, wanamshambulia, yani kwa wanamshambulia kwa maneno, yani kwamba tayari wanahisi kitu fulani lakini ambacho hawana ushahidi nacho.
Maneno. Okay. Mm.
Nilipofika mimi nikaingilia kati lile swala
Mm. Mhm.
kwa kuwaeleza wale, kuwachanganya changanya na maneno, na kwamba unajua katika mnaweza watu mkao kwenye mawazo, mtu akapita usione, mtampa mtu lawama.
Mm. Eh.
Sasa ana uwezo gani huo aingie atoke asionekane, yeye amekuwa nani?
Mm.
Baada ya kuwachanganya changanya pale katika maneno wakaamini.
Eh.
Basi kutoka nalo jamaa pale tukaenda tukakaa sehemu.
Mhm. Mm. Eh.
Nikwambia kilichokukuta kwako na mimi kwangu imenikuta.
Eh.
Itakiwa wakati wa kujitoa tujitolee tukiwa ndani.
Mkiwa ndani.
Namna hii naweza ukafika sehemu mkauawa kwa mawe, sababu watu hawatakubali.
Eh. Eh. Umeingiaje hapo?
Umeingiaje hapa?
Eh. Mhm.
Basi tunatakiwa tuwe makini.
Eh.
Umeamini sasa kwamba hii dawa iko vizuri?
Mm.
Akasema nimeamini.
Mhm.
Kweli siku iliyofuata, siku ya pili, geti la kwanza tukavuka.
Mm. Aha.
Hakuogopa.
Aha.
Tumekwenda tukafika sehemu kuna geti lile huwezi kuvuka kwa mtu anayetembea kwa miguu
Eh. Mm. Mhm.
mpaka uwe na kadi.
Kadi.
Unachukua uwe na kadi uweke kwenye mlango, geti linafunguka ndio unapita.
Uweke sehemu chooni. Eh. Eh. Aha.
Tumefika mpaka dirishani, geti li hapa.
Mm. Mm.
Namna kupita pale hatuwezi.
Eh.
Mimi nikaangalia dirishani nikakuta kuna dada anasoma gazeti yuko ndani ya container lakini lina dirisha.
Eh. Mhm.
Alafu kuna kadi ziko mezani.
Eh.
Mhm.
Alikuwa anasoma gazeti.
Mm.
Zile kadi huwa za kuwapa watu ambao wanaingia wasio na kadi za kufungulia milango.
Ambao hawafanyi kazi mule.
Wamekuja tu kwa dharura, ndio huwa wanapewa zile ili waingie.
Eh. Aha. Aha.
Mimi nikaingiza mkono,
Mm.
nikachukua ile kadi, meza haikuwa mbali sana.
Eh.
Nikachukua ile kadi.
Mm.
Nilipochukua ile kadi nikaweka kwenye mlango, ukafunguka.
Mhm.
Geti likafunguka.
Eh.
Linafunguka geti na mwangalie dada anaendelea kusoma nani?
Mm. Gazeti.
Gazeti.
Mm.
Kaona hapa huyu hajashtukia kitu.
Eh.
Namwambia mwenzangu ingia, anabaki anashangaa mpaka ile geti likajifunga.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nikarudi mpaka nikaingia kwenye ile container aliko yule dada.
Eh. Aliko dada. Eh.
Nikampa mwenzangu kadi kwa nje kwa kupitia dirishani, hataki kupokea.
Eh. Alikuwa ni mweu au?
Mwa anaogopa. Sio mweo.
Yaani kama una fimbo unamchapa kwanza. Akili yake ikae sawa.
Yaani ndugu yangu, niliwaza maneno mawazo mengi sana, lakini majibu nikawa sipati.
Eh. Ehe.
Nampa kadi hataki kuingia.
Eh.
Hataki kuipokea.
Eh. Na dawa ni wawili wawili.
Ingekuwa ningemuuliza yule mzee kwamba ukiwa peke yako inawezekana, angeniambia inawezekana.
Mm. Mm.
Mimi ile siku ya kwanza ningeingia moja kwa moja mpaka ndani.
Okay.
Huyu ningemwacha huyu anayeogopa.
Eh. Ehe.
Basi baada ya kumbembeleza kwa muda mrefu, kuongea nikawa nashindwa, kwamba yawezekana huyu dada anaweza akasikia.
Eh. Sauti. Mm.
Lakini dada wa watu anaendelea kusoma gazeti.
Yeah.
Basi mimi nikatoka, nikafungua geti, mlango ukafunguka, nikatoka.
Mhm. Mm.
Baada ya kutoka nikarudisha kadi ndani.
Mm. Mm. Mm.
Wakati natoka mlango unajifunga, yule dada akaacha kidogo kusoma.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani kama mtu fulani aliyeshtuka.
Eh.
Afu baadaye akaendelea.
Mm.
Kwa sababu kalitokea kama kali fulani ka upepo.
Okay.
Upepo fulani umepita.
Eh, baada ya geti kuwa wazi.
Lile geti wakati linajifunga kukatokea hali fulani kama ka upepo.
Eh, eh, eh. Mm.
Kwa akasita kidogo kwanza, akaacha kidogo kusoma, afu baadaye akaendelea.
Eh. Mhm.
Tukaanza kubishana na yule mwenzangu pale nje.
Mm. Mhm.
Bishana sana.
Mm.
Kila nikimbembeleza tuingie anaogopa. Imebaki siku hii.
Moja.
Tukishindwa leo, tukirudi kesho siku ya mwisho.
Kesho siku ya mwisho eh.
Akasema tumebakiza siku moja, kesho hakuna sema mimi nitakayoogopa, tunaingia. Hakika ya yule mtu aliniangusha sana.
Ehe. Yule.
Sana, sio kidogo.
Mm.
Aliniangusha sana.
Mm.
Basi mwisho wa siku turudi, ila nimwambia tusijitoe huko.
Mm. Yeah.
Tukajitoe tukiwa ndani.
Okay. Mhm.
Tukijitolea huku tutaleta malumbano kwa watu.
Sawa sawa.
Basi kawa siku hiyo kweli tuenda kujitolea nyumbani.
Mm.
Nililala usiku ninawaza maneno mengi, mawazo mengi sana.
Yeah.
Yaani huyu jamaa tunahitajika tuingie kwenye utajiri moja mkubwa sana, lakini huyu jamaa ni kizuizi.
Huyu sio mtafutaji huyo.
Huyu sio mtafutaji huyu, kwa sababu hii ni fursa ya pekee.
Mm. Yeah.
Kuipata fursa kama hii sio rahisi katika ulimwengu huu.
Yeah.
Lakini huyu jamaa ananiangusha.
Mhm.
Nina hamna yani naona kabisa kwamba tayari nimeshakuwa tajiri.
Mm.
Lakini kikwazo ni mtu mmoja tu hapa.
Yeah.
Yaani natamani sio nimvunje, sio nifanyeje, lakini nashindwa.
Yeah.
Kwamba nikisema nimguse, akikataa ina maana ndio tumefeli.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nambembeleza akubali.
Mm. Mhm.
Niko tayari najinyenyekeza kwake.
Mm.
Maana yeye ndio imekuwa kikwazo.
Okay.
Basi siku ya pili imefeli, siku ya tatu kama kawaida, siku hiyo tuliwahi mapema sana.
Mm. Mm. Mm.
Tulikwenda mapema, tukavuka geti zote mpaka kwenye ile kadi.
Mm. Okay. Mkavuka.
Mote mle tulipita.
Yeah.
Kwenye kadi tulivyochukua kadi, nilimfungulia geti akapita yeye.
Mm. Yeah.
Mlango umefunguka na sukuma ndani.
Yeah. Au kamsukuma.
Mlango ukajifunga, mimi nikaweka tena kadi mara pili.
Yeah.
Mlango ukafunguka na mimi nikaingia.
Aha.
Nilipoingia nikaingia ambako yule mwanamke.
Mm. Yeah.
Tena siku walikuwa wawili siku ya pili.
Yeah.
Na mwingine alikuwa si anahangaika anatafuta maji.
Mm.
Nimeingia mpaka ndani humo mtu anakinga maji ya kunywa.
Yeah. Mhm.
Lakini mimi nimeingia ndani nimeweka kadi juu ya meza.
Mm. Kadi wenyewe hawaioni kama inatembea hewani hivi.
Sidhani kama walikuwa wanaiona.
Okay.
Alafu kadi pale haikuwa moja, zilikuwa zaidi ya 3 au 4.
Eh.
Mimi nilikuwa nachukua moja tu.
Ah. Aha. Eh. Mhm.
Tumetoka pale sasa, tumevuka geti zote, mbakia geti hili Gold Room tu.
Moja. Ndio kwenyewe hapo.
Na pale ndio kwenye mali.
Mm.
Siku ya mwisho tunatembea tunakwenda Gold Room.
Eh. Mm.
Tunaiona kabisa ile Gold Room.
Eh.
Tukawa tunatembea, tunatembea tunapishana na watu.
Mm.
Mchanganyiko wazungu, wa Afrika, tunapishana nao.
Okay. Mm. Mzee alikuwa na dawa kali huyo. Makata migodini pia si wanasemaga kuna mavitu vitu wa nguvu za giza pia usivyoonekana eh.
Alikuwa vizuri. Kuna ulinzi, tena ulinzi mzuri. Basi tukafika mpaka Gold Room kabisa, Gold Room hii hapa tayari.
Mm. Mhm.
Kufika pale ndio tunaona sasa wale viumbe wawili wamesimama nje, moja kulia moja kushoto mlangoni.
Ah, okay. Wana muonekano gani?
Muonekano kama hizi sanamu zinazokuwa kwenye maduka ya nguo.
Eh, eh.
Vile vile, maumbile vile vile.
Mm. Lakini ni watu halisi kimuonekano.
Utaona ni kama unavyoona ile kopi zile zinazokuwa kwenye maduka, lakini wao kopi zinacheza.
Eh. Ah, zinafanya kazi.
Kopi zinacheza.
Ehe.
Tumesogea kabisa mpaka pale pale.
Mm.
Sasa tuingie.
Mm. Mhm.
Kuna baadhi ya watu wanaingia na kutoka, lakini wanachukua muda sana.
Eh.
Sio kila wakati watu wanapishana, hapana.
Mm.
Sasa hapa tunafanyaje? Hapa ni ngoma kuzama ndani, hakuna kuuliza tunafanyaje.
Eh.
Hapa tunazama ndani.
Mm.
Hakuna cha nini wala nini.
Mhm.
Basi baada ya kufika sehemu sasa kwamba tuingie, tumeshafika mwafaka, tunajadiliana inakuwaje, tunaingiaje?
Eh. Eh.
Kaambia hapa lazima tuingie.
Mm.
Tunaingiaje? Ile milango nayo ni ya kadi, lakini kadi za pale sio za, ya lazima awe mtu muhusika, kwa sababu unaona pale walikuwa wakiingia wanatumia mikono.
Mm. Mm.
Mtu anakuwa hana kitu nani yoyote ile, anaweka tu mkono anaingia.
Ah. Ah, okay. Kwa hiyo mkono lazima
Tutaambatana na mtu yote atakayeingia na sisi tunaingia naye.
atakayeingia. Ah, okay, sawa.
Yaani hapa leo hatutoki, maana ndio siku ya mwisho.
Aha. Eh.
Hapa leo mpaka kieleweke.
Mhm.
Tumekaa pale sasa tunawaza hapa tu, mtu yote atakayekuwa anaingia au kutoka
Mm. Mhm.
tuingie ndani.
Mm.
Basi
Mm.
tuko pale tunaangalia, tazamana.
Yeah.
Wale viumbe wanatuangalia na sisi tunawaangalia.
Havionyeshi ishara yoyote viumbe vile?
Hakuna ishara yoyote zaidi, wamekaa tu utafikiri sanamu fulani tu.
Okay.
Lakini kopi zinacheza.
Okay.
Tena tunaona kabisa zinavyocheza.
Mm.
Basi
Mhm.
baadaye maneno aliyoyaongea yule jamaa ambayo sitakuja kuyasahau mpaka kufa.
Mm. Mm. Yeah.
Aliongea kitu kimoja alafu kwa sauti moja ya huzuni sana.
Yeah.
Asema, Laito,
Mm.
mimi hapa siingii.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini? Akasema ni bora nife maskini, lakini hapa mimi siingii.
Mm. Mm. Okay.
Unaongea kweli? Akasema yani ninavyokueleza ni hivi, yani roho yangu mimi na sita, mimi hapa siingii kabisa.
Mm. Mm.
Nilishukuru kwa sababu aliongea ukweli.
Okay.
Lakini ukweli ule angeongea siku ya kwanza
Mm. Mm.
isingeniuma sana.
Yeah.
Lakini kwa kuwa ameongea ndo siku ya mwisho iliniuma sana.
Yeah. Okay.
Nilifika sehemu nilimwazia vibaya, nimfanye nini huyu?
Mm.
Au anafanya hivi kwa sababu sasa mimi nilifika sehemu nilianza kukumbuka tunakwenda kule mzee, mimi nimeuza TV yangu, ninadaiwa dukani, alafu mtu anafika sehemu anasema yeye haingii.
Mm. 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 Yeah.
Ilifika sehemu niliwaza mambo mengi sana, lakini yote kwa yote nikasema sio mbaya.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Nikatoka mimi pale. Kila mtu sasa atoke kivyake.
Yeah.
Hii biashara tu tukifika kwenye kadi pale si kuchukuliana, kila mtu akachukue apite anavyojua yeye.
Anakutegemea eh. Mm.
Kwa hiyo ninapoingia tu kuchukua kadi akaniwahi, maana akajua hapa yeye kuingia kule tayari wameshaongezeka kwenye ile banda, kulikuwa kuna watu wameongezeka.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna watu si wanne
Okay.
na yeye ni mwoga.
Mhm.
Mimi nimeingia, wale watu wame ndani, ninajiamini hawanioni.
Yeah.
Nikaingia nikachukua kadi, fungua mlango, naye akaingia humo humo, nikarudisha kadi, sina mpango naye tena.
Yeah. Okay. Mm.
Wala sikuongea naye chochote.
Mm.
Mimi mpaka nyumbani.
Mm.
Kufika nyumbani nikawa nawaza hapa sasa inakuwaje?
Mm.
Ikabidi nimuombe mke wangu huyu kwamba ninaomba salio kidogo, mimi niende kwa yule mzee.
Mm. Mhm.
Nikaazimwa pesa kidogo, nikarudi kwa yule mzee.
Kabla hujarudi kwa mzee, wakati unatoka na kurudi pale ndani, mkeo hakushtukia chochote?
Ndio.
Na kulikuwa kuna mtu?
Mke siku ya tatu
Mm.
yeye ndo alikuwepo nyumbani.
Mm.
Aliniona wakati naingia.
Eh.
Anaponifuata akashangaa ameingia ndani hakuna mtu.
Mm. Aha.
Huku na huku kuangalia hakuna mtu.
Mm.
Kitu kilichosaidia hapakuwa pana watu wengine pale.
Okay.
Akaogopa kuuliza.
Mhm.
Akahisi au amefananisha au kitu gani?
Mm. Mm.
Yaani akaingia kwenye vitu ambavyo vilikuwa vina, unajua mtu anaweza akawa anaumia kichwa kimya kimya, asiseme.
Eh, eh.
Na yeye ndio iliyomkuta hiyo hiyo.
Eh, eh. Ah, okay.
Na kwa sababu alikuja kuniuliza kwa baadaye wakati tayari mimi nimeanza kuongea kama tunavyoongea hivi.
Eh. Ah, unatoa shuhuda.
Napotoa shuhuda ndo anashtuka.
Eh, kumbe ilikuwaga hivi.
Kumbe ilikuwa ni hivi.
Eh.
Basi
Mhm.
japo kuna baadhi ya vitu kama hivi kwenda kutoa watoto
Mm.
inauma.
Mm.
Hata unapotoa shuhuda ina maana ni inauma sana.
Mm. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Lakini ili kuelekezana, kufundishana, yatupasa iwe hivi.
Kufundishana. Eh. Eh, tuongee.
Hakuna namna.
Yeah, kabisa.
Basi
Mhm.
nilipo muomba mke hiyo pesa aliponipa mimi nikafunga safari kwenda kwa yule mzee.
Mm.
Nilifanikiwa, nilifika kwa yule mzee, nikamweleza hali halisi iliyotokea.
Mm. Mhm.
Mzee akasema hana uwezo wa zaidi hapo wa kunisaidia.
Okay.
Mwisho wake ulikuwa ni hapo, ila tu cha zaidi lile deni amesamehe.
Mm. La hilo deni. Okay.
Nilipiga hesabu niliona kwamba hapa mimi sina namna.
Mm.
Nitalia na huyu mzee mpaka kieleweke.
Mhm.
Kuanzia asubuhi mpaka inafika mida ya saa 12 jioni.
Mm. Mm.
Niko kwa yule mzee nambembeleza.
Yeah.
Ilifika sehemu mzee alinionea huruma.
Mm.
Akasema mimi sina msaada na wewe, ila tu nitakusaidia
Yeah. Mm.
kukupa anwani ya kwenda sehemu nyingine,
Mm. Okay.
ila uwezo wangu mimi umeishia hapo na huwa sirudi.
Mm. Sawa sawa.
Mzee ikawa imeishia pale.
Mm.
Basi akanipa anwani, ikawa bahati nzuri na namba za simu za hiyo sehemu ninayokwenda, na namba za simu nikachukua na za yule mzee.
Yeah. Mm. Yeah. Zote ukawa nazo.
Zote nikawa nazo.
Mhm.
Ndio mimi kutoka pale na amani sasa, moja kwa moja mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Kufika nyumbani nikaongea na mke kwamba hapa afanye juu chini, hata kwa pesa kukopa.
Mm.
Mimi ndio nikaanza safari kutoka Geita kuelekea kwa mganga mwingine Kigoma.
Mm. Ah, Kigoma.
Huko ndio niko kwenda kutoa kafara ya mtoto.
Mm.
Baada ya kutoka kwa yule mzee Genge Tano, hiyo mganga wa kienyeji, safari ilianza moja kwa moja mpaka mji wa Geita.
Mm. Geita. Geita unarudi tena kuna kitu cha kufanya?
Geita nilikuwa narudi nyumbani baada ya kupewa maelekezo na namba ya simu ya huko ninakohitajika nielekee, ambayo ilikuwa ni Kigoma.
Mm. Ah, okay. Sawa sawa.
Lakini siwezi kwenda Kigoma bila kufika kwanza nyumbani, na kama unavyofahamu lazima nijiandae, maana pana nauli pale.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Nilipofika nyumbani, mji nyumbani Geita, nilikutana na mke wangu na nikamweleza hali halisi ambayo mimi nilikuwa yeye katika mizunguko hii yote alikuwa akijua tu kabisa kwamba mimi natafuta namna moja au nyingine kwa ajili ya hiyo kwa wao waganga wa kienyeji ili tupate mafanikio.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hilo na yeye alikuwa ameliafiki.
Mm.
Tatizo likawa upande wa pesa, lakini kwa bahati nzuri akawa kuna mchezo hiyo anayosema michezo anayocheza wanawake, akawa ndio zamu yake imefika.
Ya wanawake. Mm.
Akasema una bahati, mimi kesho napokea mchezo. Nikamwambia da, imekuwa ni heri.
Mm.
Kweli siku inayofuata akapokea mchezo. Baada ya kupokea mchezo akanipa ile pesa kwa ajili ya nauli.
Mm. Mhm.
Aliponipa ile pesa kwa ajili ya nauli, nikaanza safari kuelekea Kigoma.
Yeah.
Toka Geita kuelekea Kigoma. Kabla sijafika hiyo Kigoma, kuna mji mmoja unaitwa Kakonko.
Mm. Kakonko.
Kakonko ndio.
Kigoma hiyo. Aha. Hii nani hivi?
Ikawa ni safari. Baada ya kufika hapo Kakonko
Mm.
kuuliza jina la huyo mzee sasa.
Alikuwa anaitwa nani?
Huyo mzee alikuwa anaitwa ni Mzee Mahala.
Mzee Mahala miaka hiyo.
Mzee Mahala miaka hiyo
Mhm.
hakuwa pale pale Kakonko. Ukishuka Kakonko kuna safari tena ambayo unapanda magari kuelekea kwake huyo.
Okay.
Unapanda urefu pale.
Mhm.
Nimepanda gari, baada ya kufika sehemu ya mwisho ambao wanasema magari yanaishia hapa,
Yeah.
kuuliza nikaambiwa bado hujafika, kuna sehemu ya kutembea kwa miguu.
Eh.
Lakini ikawa bahati nzuri kuna mtu mmoja nilikuwa namuuliza na tulikuwa wote kwenye gari.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia unakwenda kwa mzee? Nikamwambia ndio. Akasema hata mimi naelekea huko, lakini hapa pana sehemu ya kutembea kwa miguu, la sivyo upo usafiri mwingine ni wa baskeli.
Mm. Mm.
Nikiangalia salio langu kwamba nichukue pa baskeli afu na gharama nilizotajiwa zilikuwa ni kubwa, nikaona bora hapa ni kutembea tu kwa miguu.
Mhm. Mm.
Wakati huo tayari kulikuwa mida imekwenda, ni jioni sasa inakwenda.
Okay.
Tukaanza safari. Tumetembea kwa kupanda kwa sababu Kigoma hiyo ni milima, miteremko, milima, miteremko.
Mm.
Tumekwenda mpaka kufika kwa mzee. Bahati nzuri tumefika kama mida ya saa 12 kasoro.
Yeah.
Baada ya kufika kwa mzee,
Mm.
kuna utaratibu unapofika kwake, kwamba wageni mnapofika pale kuna utaratibu.
Aha. Aha.
Lakini kitu ambacho kilichokuwa cha ajabu,
Mm.
mimi nilipewa kama kipaumbele fulani.
Wewe.
Nilipewa kipaumbele baada ya kufika pale, mhudumu aliyenipokea wakati naandikisha jina, sikuandika jina langu, niliandika jina la mzee yule ambaye aliyeniconnect kule.
Yeah. Mm. Mm. Ah, uliambiwa ufanye hivyo?
Ile ni kama mimi mwenyewe tulijiongeza ili hata nikikutana na mtaalamu nipate urahisi, kwa sababu yule mzee wakati natoka huko aliniambia yule ni kijana wangu.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa tayari na imani kwamba nitumie nafasi hii hii nisiende tofauti, ili nisaidia.
Ah, sawa. Okay. Mhm.
Yamkini wale vijana wake ambao walikuwa wanafanya kazi, yawezekana lile jina alikuwa anawaeleza, walikuwa wanalisikia.
Mm. Ah, wakawa wanalisikiaga. Mm.
Kwa hiyo baada ya kueleza mimi kuandika lile jina, yule mhudumu akashtuka, nikapewa kama kipaumbele fulani.
Mm. Mhm. Okay.
Basi jioni hiyo hiyo nikakutana na yule mzee,
Mm. Mm.
akaniambia kwa sasa hatuwezi kufanya kitu cha aina yoyote, ila kesho asubuhi
Mm.
nitaanza na wewe.
Okay, sawa sawa.
Nitaanza na wewe. Na baada ya kumwelekeza na kueleza jinsi tulivyofeli na kila kitu nilimweleza yote.
Ah, okay.
Kitu cha kwanza alishukuru sana kuambiwa kwamba yule mzee yuko hai.
Mm. Huko ulikotoka wewe.
Nilikotoka yeye haona mawasiliano kwa muda mrefu, hawajaonana.
Inaonekana walikuwa hawana mawasiliano ya muda mrefu. Mm. Mhm.
Yuko hai, nikwambia yupo hai. Alifurahi sana.
Mhm.
Maisha yake nikwambia amezeeka lakini yuko vizuri.
Mm.
Basi alifurahi sana. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa pale kama ni mtoto.
Mm.
Kweli hata huduma nilizopewa nilipewa huduma za kipaumbele kama mtoto wa nyumbani ndio.
Wa nyumbani. Mhm.
Basi nilikwenda, yuko vizuri huyo mzee kwa sababu
Mm.
ana majengo ambayo ya kufikia wageni, ambayo watu ndio mnapokwenda kulala, yani ni majengo ambayo nyumba nyingi sana.
Mm. Okay.
Basi kalala.
Mm.
Kulala ni bure, hatozi gharama aina yote, na kila chumba mnalala watu wawili, kila chumba watu wawili.
Kila chumba. Okay.
Asubuhi baada ya kuamka moja kwa moja mpaka ofisi, tukakaa pale foleni kwa ajili ya kumsubiri mzee amke.
Mm.
Muda ulipofika mzee ameanza kazi, mimi nikaitwa.
Mm. Yeah.
Baada ya kuitwa akanianza kuniangalia sasa uwezo nilionao kama ataweza kwa kile nilichomueleza.
Yeah. Mhm.
Kaniangalia akasema, kijana wangu, unachokihitaji
Mm.
huwezi kufanikiwa.
Wewe ulimueleza unahitaji nini?
Mimi sikuwa na maneno mengi sana.
Yeah.
Maneno yangu mimi ninachohitaji ni utajiri tu. Hamna biashara zingine, sijui kwamba eti kitu kimoja ni utajiri tu kwa namna yeyote itakayowezekana.
Bas. Okay.
Kama sijui utanisafisha nyota, kama sijui utafanya nini, kama lakini ninachohitaji ni kitu kimoja, Basi sina maneno mengi ya kwamba sio hicho sihitaji.
Utajiri tu. Mhm. Mm.
Aliponiangalia akasema, ninakuona roho yako ni ndogo, kubeba hicho kitu kizito huwezi.
Mm. Mwepesi.
Yani wewe ni mwepesi. Nikwambia mzee, unaniona mwepesi labda kwa sababu mimi ni mwembamba, lakini roho yangu sio kama unavyoniangalia.
Mm. Eh.
Inawezekana labda naomba tu msaada mzee, nisaidie.
Mm.
Kaangalia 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 kaangalia, akasema da,
Mm.
ngoja tujaribu.
Mhm.
Kwanza akaomba namba za, wakati muda wote tunaongea sikumpa namba za sehemu nilikotoka.
Ah, okay. Mhm.
Nikampa zile namba na yeye akanipa yeye namba zake si nilikuwa nazo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikampa tu za yule mzee na za kwangu mimi.
Yeah. Za huyu mzee. Mhm.
Basi baada ya hapo nilikuwa nimekaa kwenye kiti kidogo tunaita vigoda.
Mm. Vigoda vinajulikana.
Ni kiti kidogo nimekaa ambacho huwezi kusema eti kuna sehemu nitaegamia kama hiki.
Mm. Ah, eh.
Sasa
Kigoda kwa wewe ambaye hujui, kwa sababu kuna watu wako wa mataifa tofauti tofauti hawajui kigoda.
ndio hawajui kigoda ni nini.
Inawezekana wakawa nakijua, lakini huko nchini kwao kina jina lingine.
Ndio sawa sawa,
Kigoda Tanzania ni vile tuviti tudogo vya mbao kafupi hivi, kana vishikio vitatu, miguu mitatu, kana miguu mitatu, ka Kiswahili Swahili fulani hivi kakimekaa Kiafrika Afrika, ako ndo kanaitwa kigoda.
ndio. Basi yeye alikuwa amekaa kwenye kiti cha ngozi,
Eh. Mm.
kimetengenezwa kwa miti lakini kimesukwa ngozi,
Okay. Kama kimeshonewa ngozi.
kimeshonwa kwa ngozi.
Mm.
Akaniita, hebu njoo.
Mm.
Nikasogea kwake, akaniambia nyosha mkono wa kushoto.
Mm. Mhm.
Akaniwekea unga kidogo kwenye mkono wangu wa kushoto.
Mm. Yeah. Mhm.
Akaniambia rudi kakae pale ulipokuwa umekaa. Nikaenda nikakaa.
Mm.
Akasema chukua huo unga
Mm.
uweke mkono wa kulia, umwagie vizuri mkono wa kulia.
Mm. Mhm.
Nikaumwagia vizuri mkono wa kulia.
Mm.
Akasema sasa utachukua, utakuwa unachukua kidogo.
Mm. Kidogo.
Chukua kidogo, temea mate
Eh. Mhm.
ule unga, afu paka sehemu nne.
Mm. Okay.
Nikaelekezwa sehemu nne za kupaka ule unga.
Mm.
Ya kwanza ilikuwa ni kwenye paji la uso, kwenye paji la uso.
Hapa. Mhm.
Nikapaka ya pili hapa, nikapaka ya tatu hapa, nikapaka ya nne katikati kifuani.
Mm. Mm. Mm.
Ninapomalizia kupaka kifuani, nikiwa nimekaa pale, ninapomalizia kupaka kifuani,
Mm. Mm.
nikajishangaa niko Geita. Ninapomalizia tukupaka kifuani, nikashangaa nipo Geita tena nyumbani kwangu.
Eh. Umekaa unafanyaje?
Nipo ndani, nimesimama ndani kwangu.
Mm. Aha. Kutoka Kigoma ukajikuta upo Geita.
Nilipotoka Kigoma niko Geita nyumbani kwangu.
Mhm.
Mke wangu alikuwa nje.
Mhm.
Nikapigwa na mshangao
Mm.
ambao nilijiuliza maswali mengi lakini sikupata majibu.
Mm.
Mke wangu akatoka nje akaingia ndani, akafanya shughuli zake.
Mm. Mm. Unamuona yeye?
Ninamuona. Hakuniona kwa sababu alinipita hapo hapo.
Okay.
Alikuwa na shughuli zake, alipomaliza akatoka nje.
Mm.
Cha kufanya mimi nikawa sina, na nifanye nini?
Mm.
Nilichoamua ni kitu kimoja, kwamba hapa sina namna.
Eh. Mm.
Nikapiga simu,
Mhm.
akapokea mzee.
Yupi ulimpigia?
Kigoma nilikotoka yeye.
Ah, yule yule. Ehe.
Nikamwambia mzee, inakuwaje mimi niko Geita?
Eh.
Akasema nimeamua kukurudisha kwa sababu yani kuokoa nauli yako.
Mm.
Hiyo biashara wewe huiwezi.
Habari, na imani uko salama, uko mzima. Nimekuja hapa kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kazi zangu, ukifuatilia mkasa huu, shuhuda hii, simulizi hii, pamoja na shuhuda zingine zilizopita pia na shuhuda zingine ambazo zinakuja ambazo ni kali zaidi, na muda si mrefu zitakuja vitu vingine vikali zaidi kama ambavyo umejua. Nikisema vitu vikali, Namaanisha ni zile shuhuda nzito, mikasa mizito ambayo mtu ame experience ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zinakuja hizo pia, lakini leo nimekuja kukukumbusha, kukuweka sawa, kukupa habari juu ya application ya Davistar Mata. Iko tayari, iko Play Store kwa wale watumiaji wa Android, lakini kwa wale watumiaji wa iPhone, wao wataweza kuingia kupitia website, na website ni www.davistamata.com. So ukifika wakati nitawatangazia tu, lakini siku si nyingi, masaa machache kutoka sasa hivi. Kwa nimekuja hapa kukwambia, kukukumbusha download ile application ya Davistar Mata ambayo iko Play Store. Kwa wewe mtumiaji wa simu za Android tayari iko, kwa hiyo download hii application kwa sababu hata huu mkasa ambao unaendelea sasa hivi wa Lighton Mtafya na yenyewe utahamia kule. Kwa hiyo utakuwepo kule muda si mrefu, masaa tu machache kutoka sasa, muda si mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari, na ni vizuri pia ukaanza kufanya malipo, kwa maana ukiingia kule, sababu kuna namna ya unalipia na gharama ni nafuu kama ambavyo nilisema, ni unalipa kwa miezi 6, unalipa 10,000. 10,000 ni kwa miezi 6. Yaani ukishalipa 10,000 yako hautachajiwa tena kiasi kingine, utaweza kuangalia stori zote zitakazokuwepo katika hiyo application. Zote ambazo zitakuwa zingine, maki zingine zitakuwa zinaanzia huko. Kwa ni 10,000, gharama ni nafuu kwa miezi 6, na imani iko ndani ya uwezo wako. Lakini unaweza ukalipia kwa mwaka. Kwa mwaka ni 20,000. Lakini kuna wale wengine hapo ambao watajisikia kulipia zaidi, pengine wanaguswa na kitu ambacho nakifanya, kazi ni kubwa, labda imewasaidia kwa namna moja au nyingine, wanaona hata 10,000 20 kwao ni ndogo. Kwa hiyo ziko option tatu. Option ya kwanza ni kulipa 10,000 miezi 6, option ya pili ni 20,000 malipo ya mwaka, afu ukishuka chini option ya tatu ni unatoa kile ambacho unajisikia wewe. Ukiamua utoe dola 100,000, 50,000, 100,000, ngapi, ni wewe utakavyoweza. Lakini nimekuja tu hapa nikwambie kwamba download hiyo application katika Play Store iwe tayari, kwa sababu hata hii story ya Mtafya na yenyewe pia itahamia huko muda sio mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari ili uweze kufurahia pia na tuweze kujifunza, tuendelee kupata elimu ambayo tumekuwa tukiipata kwa muda mrefu na tutaendelea kuipata kupitia hapa. Nikushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki sana.